Shame on you. Oh, shame on you. Shame on you. Oh, shame on you. Oh, shame on you. Shame on you. Oh, shame on you.
Sahi mumeamua Festus, sijui Festus, sijui Festive Ng'eno, hata lala na amani. Yaani kwa comment section yake yote ni matusi, anapata matusi zingine. Hata anajua saa hii roho inaduda pa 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 pa. Anaenda kusoma ngui, anaenda kuangalia ingine, anaenda kuangalia ingine ndũrĩ hakiri, anaenda kuangalia ingine wĩciragia mũno. My friend, saa hii najua hata yeye roho yake ni kama imeanza kuperegenya kuperegenya kuperegenya, anaona ni kama majensi wanaweza anza ile mambo yao. Lakini hii Kenya kuna watu hata wana, yani kiga inafanya uzime ndoto ya mtu. Kiga inafanya ufanye mtu hata ndoto yake isitimie. No Ngai ndarĩaga ngima na Mungu araragi kwa watu. Na Mungu si kama mwanadamu, is better hivyo ulikataa juu sasa ataenda mbali atakuliko hivyo. Labda hata ungemsaidia hakuna mahali labda angefika, lakini hivyo ulikataa na umejulikana. Na saa hii hata serikali inafaa iangalie watu wenye wanaharibu serikali. Ucio mundu ucio abatie gukorwo nja athiĩte na agathiĩ biũ, aime na imagare ehere kũu.
Ministry of Environment PS Festus Ng'eno is said to be the one who frustrated Truphena Muthoni by denying her a chance to participate in a global stage. And as Kenyans, this one inaonyesha how rotten the public office are. Na ukikataa kufanya venye wanataka, hiyo chance utaionea vile sasa. Now, we want to know how many people walienda huko Brazil, their names, the list, so that we know walienda huko kwa nini. If you are denying a person who is speaking ama anaonyesha things related to the environment. It's so unfortunate to see that young people wako na potential na wanataka, wanajituma, lakini wakihitaji just stamp and the support ya government for them to actualize their goals, their desires to the global stage, wananyimwa. Hmm? Mtu akijitafutia njia ya venye anaweza make her name or her desires to be known, mnamkataza.
Truphena Muthoni, ama ukipenda Trifena, msichana mrembo anapenda miti. Hakuwa anafaa kuhagia muti Kenya, Nyeri. Wacha nikupe story. Truphena alikuwa anafaa kucompete for the Guinness World Book of Record akiwa Brazil with other competitors. Kwa ofisi ya Environment, Ministry of Environment, mtu akaambia Truphena, "Shika muti." Truphena akamwambia, "Aa, mkubwa, sitakangi muti, napenda miti." Akamwambia, "Na wewe kasichana, hautaenda mahali." True story. The reason why Truphena Muthoni amefanyia hiyo competition Kenya is because kuna mtu kwa ofisi ya Ministry of Environment alimnyima documents za kusafiri ambazo, for your information, zilikuwa zimeprovidiwa na wanaita nani? Mnikumbushe. It was not even the government of Kenya that was providing for or who we na hema sababu ya hasira. Si serikali ya Kenya ilikuwa na hii mzigo ya Truphena vile ataenda Brazil and all that. Alikuwa ashapangwa, lakini mtu akanyimwa kasusu, akachukua hizo vitu zote zenye zilikuwa zinafaa kuhakikisha Truphena ako Brazil competition, akapea mtu mwingine mwenye hacompete. Wakaenda Brazil, wakapiga sherehe, wakarepresent Kenya kwa tabia mbaya, kisha wakarudi. And I would want us to call out whoever those people are, sababu wanajijua, wajitokeze, tuwapige, tuwatoe suruali, tuwacharaze, because you cannot continue to kill dreams of young people just because kitu inawaongozaga ni mjulus kubafu ichi we.
Jitokeze tukusamehe kwa kukupiga viboko. We funda kubafu malaya. Peshaja.
First of all, let us congratulate Truphena. That was so, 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 so big of you and very encouraging. It is. You are a definition of resilience. You are a definition of going beyond your limits. And while at it, we have to appreciate everybody who was there for you. The nominated member of County Assembly, the governor of Nyeri. Ay, cha, cha, cha. Your Excellency, twakurutira ngofia, we appreciate you. We've seen the job that you've done. And honestly speaking, sisi kama maGen Z tumekuona na tutasahau. Your Excellency, that was very nice. We appreciate you. And every other Kenyan who has come through for this lady, any brand that has come through for this lady, I've seen Odibet imepeana mita, kuna mtu amepeana simu, kuna Saboni amepeana 3 months suit na outfits for this lady. Tumeona Wangechi Kariuki, kampuni yake ya mafuta imepeana mafuta, skincare, perfume. Tumeona amepewa shamba, amepewa 100K na MP aspirant huko kwao. She has gotten so much goodies. Honestly, from the bottom of our hearts as young people, we appreciate na tuishi na hiyo umoja. Now, thirikari ya Kenya, ebu kujeni hapa kidogo. Ebu tuambieni, yani a whole PS denied our hero a signature. Ndaramuhoyaga muoyo andũ aitũ, aramuhoyaga signature. Unanyima mtu signature. Kwani how long does it take to sign something? As if that is not enough, huyo PS wa environment alipomaliza kunyima ule msichana signature, officers wake walikuwa na audacity ya kufuata msichana wamwambie atafute 300,000 wampangie kazi. So Truphena was supposed to bribe the government of Kenya 300,000 ndio ende akarepresent the government of Kenya in Brazil. Make it make sense. Tuwahonge ndio tukawa represent. As if that is not enough, alipokosa ile 300,000 mkaamua juu participants hajaweza kwenda, ni vizuri cheering squad iende Brazil. Mũrathiaga gwĩka atĩa? Cheering squad ĩrathiaga gwĩka atĩa participant kwao Nyeri? What do you mean mlibeba cheering squad, mkabeba officials, mkabeba whoever you guys decided to carry? Na by the way, on that note, we want the list. Wale civil servants mnafanya kwa ofisi ya serikali, tupeni hiyo list bwana. We want to see the people who replaced Truphena in that trip. We want to see who are these VIPs that were very important, that they had to go travel, get paid allowances through our taxes, lakini hawakuona Truphena, the participant, as a worthy person to carry. You know, it's diabolical. What do you mean cheering squad ilienda na nani wakaachwa, participant akaachwa? Eh? Hata kama mnasemanga sisi wa wantam hatupendi hii serikali, ni vitu kama hizi. What do you mean? We want that list. Tunataka kujua hao wenye waliwekwa kwa hiyo list ni kina nani, mathiĩte gwĩka atĩa, allowances zenye walilipwa na zililipwa kwa nini? Whoever alipitisha hiyo payment ifanywe, what was the reason? It was a competition. The participant was here in Kenya. Mwathiaga gwĩka atĩa ta cheering squad? Yani a whole ministry ilitoka hapa ikafunga virago ikaenda makimenyaga participant mamutiga Nyeri. Jesus, tuhurumie hii Kenya yetu wa okay.
So, Wakenya wenzangu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya viumbe wakorofi. Leo hii Wakenya wameweza kuoccupy page ya Guinness World Records na wanataka ile page iweze kumpost Truphena Muthoni as the new record holder wa kuhug mti masaa mingi zaidi dunia nzima. Ogopa hawa viumbe kwa sababu wamepee Guinness World Records hadi kesho asubuhi wakuwe wamepost Truphena Muthoni. Let's wait and see.